Unaitwa nani?
Sauda.
Sauda. Tuanzie hapo. Eh bwana, Harmonize sasa hivi unamuonaje na mishe zake ambazo vile anavifanya? Tumeona mambo mengi ambayo huwa anapanga kuyafanya, baadaye anakuja kuya cancel. Kuna kitu gani ambacho Watanzania hawakijui ama watu wengine ambao wanamuelewa Harmonize hawakifahamu? Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo Harmonize aliyapanga kuyafanya mwaka huu lakini hayakuwepo, ikiwemo Harmonize Carnival ambayo ilitakiwa ifanyike mwaka huu, lakini pia alipanga kuachia album pia mwaka huu lakini haikuwa hivyo, na jana amepanga kumfanyia shopping mtoto wake lakini pia haikuwepo. Unataka kutuambia kitu gani hapa?
Yaani cha kuambia kiufupi kwa sasa hivi yule alikuwa anamwezesha sasa hivi wameachana. Kwa hiyo kipesa, yani sasa hivi amefulia, hana hela.
Kwani Harmonize na Sara wameachana kweli?
Wameachana.
Ama mtupe ubuyu sasa, maana mimi nilikuwa nasikia juu kwa juu tu. Sasa leo tunaye bidada Khadja. Khadja, kwani kuna kitu gani ambacho kilisababisha watu hawa waachane? Unaweza ukatudokezea kidogo?
Kiukweli sijajua. Sijajua.
Ama yule mtoto ambaye Harmonize amezaa nje tofauti na kwa Sara ndo kitu ambacho kimesababisha Sara kumbwaga Harmonize?
Inawezekana, maana ni siri kati ya watu wawili. Inawezekana ikawa hivyo.
Kwani kipindi hicho kabla hicho haijabomboluka kila mmoja kujua kwamba Harmonize ana mtoto nje, yeye na Sara ilikuwaje? Ama walikuwa Sara alikuwa ameshajua muda ama wamekuja kujua hivi karibuni tu?
Na hisi itakuwa amejua hivi karibuni ndio maana wakaja wakaachana.
Kwa hiyo Harmonize alikuwa anamficha. Sasa hili swala la kwamba la kumnunulia mtoto nguo ni swala ambalo jana aliweza kuposti, lakini leo ameicancel. Labda kuna vitu ambavyo atakuwa amevisikia pande fulani na ndio maana akaweza kuicancel, ama kuna kitu gani? Ama ni hiyo fedha ambayo ulikuwa unaisema wewe?
Yaani kiufupi kwa sasa hivi hela hana, ndio maana anaweza akasema kwamba mimi nataka nimfanyie mtoto shopping, afu anagaili. Au anataka kutoa show anagailisha. Kama hivyo amesema anataka kutoa nini? Lakini ndo kama hivyo amegaili sasa, ndo yani Sara tuseme kifupi ndo alikuwa anamwezesha.
Kwani Sara sasa hivi yuko hapa Tanzania ama hayupo hapa tena?
Hapo ndo sijajua kama kaondoka au yupo.
Sasa unamwonaje Harmonize sasa kwenye maendeleo ya mziki wake? Kwa sababu watu wapo ambao wanamkubali Harmonize lakini watu hawaelewi kutokana na mishe zote ambazo zinakuwa zinatokea. Watu wengi wanajiuliza muendelezo sasa utakuwaje wa Harmonize? Wewe Hadija unamuonaje sasa Harmonize katika muendelezo wa mziki wake? Na ikiwepo Sara sasa hivi hayuko naye.
Ndio hivyo, inabidi tena ajipange kwa sababu sasa hivi yule alikuwa anamwezesha wameshaachana.
Harmonize kwa upande wako unamchukulia ni mtu wa staili gani? Kwa sababu zamani alikuwa akipata sapoti kubwa sana kupitia kwa Wasafi, lakini baadaye wakaja wakaachana na Wasafi na akaja akapata sapoti kubwa sana kutoka kwa Sara, lakini sasa hivi amekuja ameachana na Sara. Wewe kwa upande wako unamuonaje Harmonize, kama ni mtu atakuwa na kitu gani ambacho kinamfanya hakai na watu ambao wanamsapoti kwa asilimia kubwa sana kwenye kazi zake?
Yaani kwa sasa hivi yani tuseme anahangaika kwa sababu kule Wasafi alipokuwepo ndo nilikuwa naona ndo alikuwa anaendelea zaidi. Umeshaona? Kwa sasa hivi alipokuwepo na Sara tena ndo akajifanya yeye tena yupo juu zaidi, lakini kwa sasa hivi ana jipya tena. Labda ajipange upya tena.
Kwa hiyo utakuwa unaniambia kwamba issue itakuwa ni yeye ama issue itakuwa ni wale watu ambao wanamsupport?
Issue ni yeye.
Itakuwa labda kuna vile tabia fulani vile ambavyo itakuwa wale watu ambao wanamsupport hawavipendi.
Ndio hivyo hivyo.
Sasa huyu mtoto kwanza inakuwaje? Unaweza ukanidokezea kwa kifupi kidogo kuhusu huyu mtoto na mama yake vile ambavyo ipo Harmonize sasa hivi kwa anaenda kwa huyu mtu ambaye amezaa naye mtoto ama kule tena aendi tena yuko single tena?
Mimi kwa nahisi atakuwa labda aendi, maana hata sijui hata niseme nini maana
Anakuwa aendi kwa nini sasa? Kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshazaa naye.
naona yule ndo anayemposti posti mtoto wa Sara. Huyo mwingine sijamuona.
Kwa hiyo huyo aliozaa naye akiwa unamjua msichana.
Huyo msichana.
Sababu kuna mtu ametudokezea kwamba yule pale ni rafiki yake, yule msichana ambaye amezaa na Harmonize.
Ameambia wewe ni mtu ambaye ni rafiki yako huyo msichana.
Hamna bwana.
Ila ni majirani.
Majirani tu, lakini sina urafiki naye.
Mara mwisho kumuona Harmonize akija kwa huyo msichana ambaye amezaa naye ilikuwa ni lini?
Alikuwa juzi.
Kwa alikuja peke yake ama alikuwa na watu?
Alikuja peke yake.
Peke yake. Na mida huwa ambayo huwa anakujaga inakuwa ni saa ngapi?
Jioni ndo.
Jioni. Anakuja kimya kimya kana. Anakuja vipi? Anakuja amejivaa koti hivi ama vipi?
Kama anavyovaga vile ndo anavyokuja, amevaa kofia basi ndo anakuja kwa mtu wake.
Kwa hiyo anavaa kofia ili mradi watu wasimjue kama ni Harmonize amekuja. Hatari sana. Sasa mimi ningependa kufahamu kitu chengine kwa sababu wewe ni jirani ambaye mnakaa karibu na huyu msichana ambaye amezaa na Harmonize. Sasa hivi ukiongea na huyu msichana, labda kama ulipata nafasi ya kuongea naye, kuna mipango gani? Labda kuna mipango ya Harmonize kwa sababu ameachana na Sara kuja kumuoa huyu, ama kuna mipango gani mingine ambayo ipo ambaye kama alishakukudokezea
Yeye kamwambia kwamba atamuoa.
Atamuoa? Na ndio maana kule Sara ka cancel.
Akaachana naye. Ndio hivyo.
Wewe ungependa kama unapata nafasi ya hujapata nafasi ya kumshauri huyo msichana ambaye amezaa na Harmonize?
Sijapata huo muda wa kuongea naye, lakini labda nikipata nitamuelezea vizuri, tutaongea ni.
Kama sasa unapata hiyo nafasi ya kumshauri huyo msichana, utamshauri kitu gani kutokana na Harmonize?
O msichana. Nini nitakachomshauri mimi? Yaani ushauri wangu mimi naona tu waachane na huyo Harmonize kwa sababu ameweza kumsaliti mtu ambaye alimuoa. Yeye atakuwa anamdanganya tu. Maana yeye sio mwanaume kwa sababu ameoa mwanamke, amemwacha. Ndio yeye atashawishika kumuoa na yeye atamwacha hivyo hivyo.
Kwa hiyo Harmonize atakuwa hana ukweli.
Hana ukweli.
Bwana mfuatiliaji, bado nazidi kupiga story na huyu sister. Kumbuka kwamba ni jirani wa karibu kabisa na mtu ambaye amezaa na Harmonize, lakini kwanza kuna vitu ambavyo anaviongea kwamba Harmonize kama anakuwa sio mkweli, kama ameweza kuachana na WCB Wasafi, ameweza kuachana na Sara mpenzi wake ambaye amemuoa kabisa, lakini pia na huyu msichana ambaye sasa hivi yuko naye, kwamba anakwambia kwamba inawezekana ikawa mshikaji kama anakuwa hana ukweli ndani yake. Hii inaweza ikawa kweli.
Ni kweli kwa sababu Harmonize ni msaliti. Ameweza kuwasaliti Wasafi. Amekuja kwa Sara amemsaliti. Je, na yeye atakuwa mkweli kwake?
Ama
Hawezi kuwa mkweli. Atamdanganya tu.
Kitu gani chingine ambacho huwa unakiangalia zaidi kwa haya mapenzi yao ambayo yapo sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi naona mapenzi yao ni kudanganyana. Sababu unajua mtu kama yule atamdanganya, atampata tena mwingine zaidi ya yule, ataachana naye, inakuwa hivyo tu. Kwa hapo ukweli haupo.